Karibu katika makala za kimichezo na jina langu ni Jebison Paul. Basi nikukaribishe tuweze kutazama utofauti wa Simba pamoja na Yanga katika msimu huu wote wa mwaka 2023 2024 ambao hadi hivi sasa umeshatamatika na Yanga akiwa ni kinara anayeshikilia uongozaji wa pointi na ndio bingwa wa msimu huu. Bwana, ukiachana na Simba kukosa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo kuanzia msimu wa mwaka 21, 22, 22, 23 na 23 24, Simbazi pia wamepitia wakati mgumu sana katika ukusanyaji wa pointi. Hadi hivi sasa vita ni kubwa katika kushikilia ile nafasi ya pili. Kwa upande wa Yanga wamekuwa na ufanisi sana katika michezo yao, kitu ambacho kimekuwa ni mtihani kwa upande wa Simba. Yanga imetoa taji la 33 mfululizo wa msimu huu ikiandika rekodi nyingi kuanzia kufunga mabao mengi, kukusanya pointi na kuzifunga timu zote inazocheza nazo katika mashindano hayo ya ligi kuu. Lakini kwa upande wa Msimbazi imekuwa ni ngumu sana. Basi hapa tujaribu kutazama utofauti wa Simba na Yanga katika msimu huu. Kwanza katika upande wa kuongoza ligi, Yanga imetoa taji ikimtesa Simba kwenye nafasi ya kuongoza msimamo. Simba msimu huu imekaa kileleni mwa msimamo wa mzunguko wa tano tangu hapo vita ikawa kati ya mabingwa pamoja na Azam. Timu miwili ya nyuma ambao Yanga ilitoa ubingwa, Simba ndio ilikuwa ikishika nafasi ya pili, lakini kwa msimu huu vita imehamia kwa Azam ambao nao walikuwa katika pambania waweze kuwa nafasi ya kwanza. Kwa hivyo hadi hivi sasa katika michuano hii Simba na Azam wanapambana kutafuta nafasi ya pili, na katika upande wa pointi Yanga imetetea taji la msimu huu ikiwa bado ina michezo mitatu. Hadi wakati natengeneza makala hii ilikuwa imebakia michezo mitatu. Yanga ilikuwa ikiongoza katika upande wa pointi ikiwa imezizidi timu hizo ambazo ilikuwa ni pamoja na Simba na Yanga, Simba na Azam ambao wao walikuwa na pointi 60 sawa wakipambania nafasi ya pili. Yanga msimu huu imechukua pointi kwa timu zote 15, hivyo imefanikiwa kukusanya pointi nyingi kwenye mechi 26, wamekusanya pointi 68 huku watani wao wa jadi kwenye michezo 26 wana pointi 27 wana pointi 60 wakiachwa nyuma kwa pointi 10. Kwa upande wa kuruhusu mabao, wakati Yanga ikitangazwa kuwa mabingwa wa msimu huu tayari ilikuwa imesharuhusu mabao 13 huku Simba nyavu zao zikitikiswa mara 24 katika michezo 23 26 waliokuwa wakicheza. Ukuta wa Simba unaundwa na mabeki wa kigeni ambao ni Enoki Ndonga pamoja na Chemaloni. Upande wa Yanga ukuta wao unalindwa na mabeki wazawa ambao ni Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Bakari Mwamnyeto wakisaidiana pamoja na Dickson Job katika kutoa pointi. Baada ya miaka mingi kupita msimu huu, Yanga ikiwa bora imefanikiwa kukusanya pointi 6 kutoka kwa watani wao Simba baada ya kuwafunga nje na ndani. Bana, msimu huu mabingwa ndio vinara wa upatikaji wa mabao wakiongozwa na Aziz Ki, mshambuliaji wao ambaye amehusika kwenye mabao 23 kati ya 60 yaliyofungwa na timu yake.